Collins Jumaisi Khalusha anayeshukiwa kuua wanawake 42 akiwemo mkewe na kukatakata miili yao kisha kuitupa jalalani Kware nchini Kenya amekanusha tuhuma za mauaji hayo. Wakili wake John Maina Ndegwa alidai kuwa Collins aliteswa ili akiri mauaji hayo. Amesema mteja wangu anahitaji matibabu ya haraka kwa sababu kipindi alichokamatwa alikabiliwa na unyanyasaji, mateso ili akiri mauaji ya watu 42. Aidha, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai ilikanusha madai ya mateso na kuomba muda zaidi ili kutafuta mashahidi wa familia za waathirika. Licha ya pingamizi kutoka kwa wakili Ndegwa ambaye alisema ushahidi ni wa kubahatisha, mahakama imemshikilia Collins kwa siku 30 zaidi kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, turururu. Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, tururu.
The Save Qualities Foundation tunakuletea msimu wa sita wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.